Asante sana, asante sana. Karibu tena kwenye mtiririko wa vipindi vyetu vya uelimishaji. Yamkini tumeshawahi kukutana, umeshawahi kunitahu mtaalamu wa masuala ya saikolojia. Mimi najiita mpishi mzuri, na leo nimeingia jikoni, nimekupikia wewe mwanajamii, wewe mzazi, wewe mlezi, wewe ndugu yangu, rafiki yangu, kaka yangu, nimekupikia chakula kizuri na nikukaribishe mezani. Iko tayari sasa hivi kwa ajili yako ili uweze kupata chakula kizuri cha ubongo na hatimaye uwe na afya njema ya akili. Mada yetu ya leo inasema kwamba mafanikio yanaweza kuwa chanzo cha changamoto ya afya ya akili. Mafanikio yako yanaweza kuwa chanzo cha changamoto ya afya ya akili. Yamkini wewe ni mtu uliyetoka kwenye familia duni au familia masikini, ama watu wengi wanapopenda kutumia lugha, au familia ambayo kielimu iko chini ukilinganishwa na wewe. Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake ameamua kukuinua wewe, kukutofautisha na watu wengine kwenye kipengele cha mafanikio, iwe kielimu au kwa kipato. Sasa wengi tunatoka kwenye familia hizo, mara nyingi tunakuwa tukiwa na mzigo mkubwa sana, na ukikosa imani inaonekana huo mzigo umekuelemea, na walio wengi wanapata changamoto sana ya afya ya akili kwa sababu wanaona kama jamii nzima, familia nzima imewaelemea wao, wanaweza kufanya nini? Wangetamani kumsaidia kila mtu, wangetamani kumpa kila mtu anachotaka, lakini maskini hawana huo uwezo. Kwa hiyo wanapata changamoto nyingi sana za afya ya akili. Kwa hiyo jambo la kwanza, tambua nafasi yako kwenye hiyo familia. Ndiyo, wewe ni mtoto, wewe ni kaka, wewe ni mjomba, wewe ni dada, pengine wewe ni shangazi, lakini tambua nafasi yako. Fahamu kwamba hawa watu walikuwepo kabla yako, hawa watu walikuwa wanaugua kabla yako, hawa watu wameanza kuishi kabla yako, na lazima ufahamu kwamba, kwa hiyo lazima uishi maisha ambayo unatambua nafasi yako na utekeleze yale majukumu ambayo unayaona kabisa unaweza ukayatekeleza, lakini usijaribu kupambana, usijaribu kumridhisha kila mtu ama kumridhisha mtu, ila fanya kile kilicho bora kwa moyo bora. Unaweza ukawa kwenye mazingira mazuri zaidi ya kuweza kusaidia hiyo jamii yako, hiyo familia yako kwenye mazingira ambayo wewe yanakuridhisha, lakini na watu wengine pia wanawaridhisha. Hatimaye utakuwa na afya njema ya mwili na akili. Jambo lingine la pili la kuzingatia ni kuweka vipaumbele. Hivi vipaumbele ni vipaumbele vya familia. Kumbuka wewe umetoka kwenye familia na umetengeneza familia yako pengine. Kwa hiyo kuna vipaumbele vya familia yako ile kwa maana ya wewe, mke wako na watoto wako, lakini kuna vipaumbele vya kusaidia ndugu wako wengine ambao sio familia yako, kwa maana sio mke wako, sio mtoto wako. Ukishaweka kipaumbele, cha kwanza utafahamu nini uwezo wako, kipato chako ni shilingi ngapi kwa mwezi, unaweza ukasaidia nini. Ukiweka vipaumbele kwa vyovyote, utaweza kuepusha matumizi yasiyokuwa ya lazima na sio kuwa ya msingi, kwa sababu kila mtu atataka umtekelezee jambo lake. Usipoweka vipaumbele, utahisi wewe umeelemewa sana na mzigo utakuwa mkubwa, na hatimaye hakuna atakayeweza kumridhisha kwenye hiyo familia, na utaingia kwenye mgogoro na hiyo familia. Kwa hiyo weka vipaumbele kwenye familia yako, kwa maana ya familia yako wewe mwenyewe uliyotengeneza na ile ambayo umetoka umezaliwa huko. Kitu cha tatu, tambua nini unaweza. Kwa sababu tumetoka kwenye familia masikini na watu wengi sana wanatutegemea. Mungu ametuinua sisi ama amekuinua wewe, sio kwa bahati mbaya. Pengine riziki ya kwako inapita, kuna watu wengine wataipata kupitia mgongo wako. Kwa hiyo cha kwanza sio mbinafsi, cha pili, lakini pamoja na kwamba sio mbinafsi, tambua kitu gani unaweza, kitu gani huwezi. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akafanya kila kitu, iwe baba kwa baba, iwe kwa mama, iwe kwa dada, iwe kwa mtu mwingine yeyote. Lazima utambue nini uwezo wako, kipi ambacho sio cha uwezo wako. Baada ya hapo utafahamu huwezi kuingia kwenye mgogoro ambao hauna ulazima. Na hawa ndugu zako wanaokutegemea lazima wajue wazi, usijidanganye wewe na usiwadanganye wao, kwa sababu kitendo cha wao kujua wazi nini unaweza, kipi huwezi, itakusaidia wao kukupunguzia mizigo, na watajua kipi unaweza kuwasaidia na kipi ambacho huwezi kuwasaidia. Hii itapunguza lawama na hatimaye utakuwa kwenye mazingira mazuri. Kitu cha nne, chagua namna bora ya kuwasaidia. Sawa, tumetoka kwenye familia maskini, pengine umesoma, umepata kazi yako maskini, pengine kipato chako 300,000 kwa. Kuna watu wengine unawasaidia kwa kuwasomesha watoto wao, pengine gharama ni ndogo sana. Pengine mtoto wa dada yako, mtoto wa kaka yako, mdogo wako anasoma, tena anasoma shule ya kawaida ambayo wewe unaangalia kabisa, unaona huyu naweza nikamsomesha, mchukue. Kama sio kumchukua au hapo alipo, jaribu kumsaidia yeye apate elimu, kwa sababu unavyomwezesha huyu mmoja kupata elimu, maanake unaiwezesha jamii yako Ile familia yako uliotoka watambue mchango wako, na hiyo atakupunguzia baadhi ya mambo. Lakini ukiamini kwamba unapaswa kuwasaidia kwa kuwapa pesa tu, labda ni kitu kibaya, kwa sababu hutakuwa na pesa kila siku, hutakuwa na unga kila siku, pengine unawapa unga, kuna siku nyingine utakosa, bado watakupa lawama na watakuona wewe huwasaidii. Kwa hiyo chagua namna bora ya kuwafanyaje, ya kuwasaidia. Lakini kitu cha tano, kuwa mvumilivu na mwenye busara. Unapopata mafanikio kwenye grupu kubwa la watu ambao wanakutarajia, ambao wanakutizama, utapata lawama nyingi sana, utanyoshewa vidole vingi sana, kwa sababu kila mmoja ana mahitaji yake na huwezi kumtimizia, huwezi kuwatimizia wote. Wewe licha ya kuwapa pesa, licha ya kuwapa elimu, miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo na usiviache ni kuwa mvumilivu na mwenye busara, kwa sababu kuna watu watakuja na kuamini wao kuwasaidia ni haki yao, na kuna watu watakuja wanaamini wewe huna shida yoyote na huhitaji msaada wowote, kwa wataamini wao ndo wanapaswa uwasaidie na wao sio kukusaidia. Na nikizungumza kusaidiana hapa, sizungumzii kwenye mazingira ya fedha peke yake, sizungumzii kwenye mazingira labda ya chakula peke yake, hata kimtazamo, kimawazo tunaweza tukasaidiana. Lakini wakati unapeleka mawazo kwenye familia, tambua nafasi yako, kwa sababu kuna watu watafikiri au watadhani kwamba kile ulichokipeleka hukipeleki kwa roho safi, ila kwa sababu wewe una pesa, kwa sababu wewe una elimu. Kwa kuna watu wataihukumu elimu yako, kuna watu watahukumu pesa zako badala ya kupokea kile unachokifanya. Mwisho wa siku utaingia kwenye mgogoro na hii familia, utapata frustration kubwa, utakuwa ni mtu ambaye upo kwenye hatari ya kupata changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo itakusaidia na itakuongoza vyema kufahamu ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya. Kitu cha sita au cha mwisho, usiruhusu anguko la afya ya akili. Na huu ndo mtaji. Na ndio maana nimezungumza kwamba mafanikio yako yanaweza kuwa chanzo cha kupata changamoto ya afya ya akili. Huu ndo mtaji, kwa sababu mwanadamu anategemea zaidi ubongo wake katika kufanya kazi. Kwa sababu kuna watu hawana mikono, kuna watu hawana miguu, lakini wameajiriwa na wanatekeleza majukumu yao, ni kwa sababu ya akili zao zinafanya kazi vyema. Mimi binafsi ukiniuliza, miongoni mwa magonjwa ninayoyaogopa zaidi ni magonjwa ya akili. Kwa sababu ukishakuwa na tatizo la akili, maana umepoteza kila kitu. Hata kijana ambaye anatafuta ajira, au wewe ninayekuzungumzia hapa, mimi na wewe ambaye tumetoka kwenye familia maskini, unahitaji kuwasaidia, lakini wakifanikiwa kukubebesha huu mzigo na ukapata changamoto ya afya ya akili, ndugu yangu, unakuwa ndio umefika mwisho wake, kwa maana wewe utadhalilika, hutawasaidia tena wala hutasaidia familia yako. Kwa hiyo usiruhusu kabisa kupata anguko la afya ya akili. Sasa unafanyaje ili usiruhusu? Vitu vya msingi nilivyosema vya kuzingatia ni vile ambavyo vitano ambavyo nimevitaja kule nyuma. Vizingatie vile, utakuwa huru na nafsi yako itakuwa salama kabisa. Mwisho wa siku utawasaidia. Asante sana kwa kutizama makala zetu, vipindi vyetu. Niendelee kukukaribisha tena. Mimi ni Mtahu Mtahu, karibu upate chakula bora, na mimi nitaendelea kukuandalia chakula siku zote. Niko jikoni kwa ajili ya wewe mwanajamii upate chakula bora cha afya ya akili yako. Mwisho wa siku uweze kufanya kazi vile ambavyo jamii inategemea, na bila shaka utakuwa mchango katika jamii. Asante sana.